Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ambazo kwa sasa ndo habari ya mjini. Kevin Swax na Luludiva waliondoka wote usiku ule wa harusi ya Juma Jux na Priscilla. Kevin Swax huyu ni ex wa Hamisa Mobetto. So sasa hivi unaambiwa penzi ni shatashata na Luludiva, mpenzi ni dindindi, wanasema hivyo eh? Penzi ndindindi, mapenzi ndindindi. Luludiva na Kevin Swax. So kama ambavyo tunawaona hapo kwenye video, huyu akaja akasema wasanii na kushare wala hawana aibu, sawa na mpira, kila mchezaji lazima aucheze. Huyu akaja akasema yani wanashare sana mpaka aibu. Huyu akaja akasema kiboko Luludiva ukimuuzia kidali anataka na shingo. Huyu akaja akasema jamaa kwamba jamaa anasema kwamba mwanamke mwenyewe kwamba mwanamke mwenye mwanaume mmoja asimame atuongoze kwenye sara ya usiku. Huyu akaja akasema kwamba shida sio kuchuna, anasema kwamba nyota ya kupewa anayo sasa. Huyu akaja akasema kwamba hilo nalo neno. Huyu akaja akasema kweli kabisa kwamba bwana Luludiva anaweza akaenda pale kwa lengo la kuchuna, lakini sasa nyota ya kupewa anayo, kwa sababu Hamisa Mobetto tuliona yeye alipewa range, yeye Luludiva atapewa. Huyu akaja akasema ampe nini kwanza, huyu kaka mwenyewe ananuka njaa tu, hela ni za kaka yake, yeye ni anatumwa tu. Huyu akaja akasema kabisa wajua kutofautisha, anasema in Aristotle voice. Huyu akaja akasema kwani kuiba pia haiwezekani? Huyu akaja akasema kwamba Luludiva hachagui habagui, atakayemzika hamjui. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba umenifanya nimecheka sana isee, lakini huyu akaja akasema mjaze bichwa akakopwe huko aje aanze kulaumu hapa. Huyu akaja akasema kwamba ndo kilichobakia kukopwa. Huyu akaja akasema kwamba ukiona mwanaume Hamisa akamkimbia ujue sio mtoaji. Anasema kwamba Rick Ross kwamba Rick Ross alitoka naye kimapenzi na pesa hakumpa. Huyu akaja akasema chezea wapopo wewe. Huyu akasema kwamba kilichobaki ni kutapeliwa tu hawa. Kwa sababu kwamba Luludiva kumbe alikuwa single na ushepu wote ule bongo, kwa kweli hakuna mwanaume, hakuna wanaume. Huyu akaja akasema nimecheka kweli ise. Kwa sababu kwamba wapo tele tena wazuri sana, ila wanajua tabia zake ndio maana hawamtaki. Huyu akaja akasema shepu si kwamba ushepu si wajuzi tu huo. Swax mwenyewe amekaa kitapeli tapeli kweli kweli. Kwa sababu kwamba ndio maana Hamisa alimwacha Soremba. Mtu anaenda naye kutoa msaada, anatoa bahasha utafikiri imenona, unafikiri imenona, kumbe kuna milioni 1 tu. Huyu akaja akasema kwamba umeona kwa sababu kwamba sio amekaa kitapeli tapeli, huyo ni tapeli. Sema nyie Mange Kimambi hamfuatilii, amumfuatilii. Alisema huyo kaka ni playboy, anapenda kitonga balaa. Ndio maana Hamisa alimkimbia, aliona anajihudumia yeye hadi mwanaume. Au akaja akasema kwamba anapita alipopita Hamisa, wanawake wa Dar es Salaam bwana akili zao kisoda kabisa. Mabogas. Huyu akaja akasema kwani Hamisa alikopita mume wake ni kwani Hamisa alikopita mume wake ni bikra? Anasema kwamba au kuna waliopita. Huyu akaja akasema shangaa na wewe, aibu sana hii. Cha ajabu kwani nini hapo ubaya ubwela? Kwa sababu kwamba kumbe kuna ajira ise. Walai nimesikitika sana jamani. Kama hakuona pengine vile. Huyu akasema kwamba kwani Hamisa alimkuta bikra au? Kwa sababu kwamba kwani Hamisa alimkuta jamaa bikra. Huyu akaja akasema kwamba hawa ndio wabongo, hawa ndio wabongo. Anasema kwamba ingelikuwa ni magonjwa basi hapo washaisha wote. Kwa sababu kwamba hebu tuoneshe hayo, kwamba hebu tuoneshe mwanaume wa peke yako ndugu yangu. Huyu akaja akasema mbona Hamisa alipita alipopita yule dada muigizaji Alozana Aziz Ki na kuolewa kabisa ndoa. Kila mtu na bahati yake bwana. Sasa kwamba hii nchi bwana ni kupokezana tu. Huyu akaja akasema kwa kweli watu mishipa ya aibu ishachomoka kabisa da, ila umalaya jamani huu ni mbaya sana jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba by force by fire. Huyu akaja akasema maisha mlifeli.
Huyu akaja akasema pia kwamba usanii ni kazi sana isee pu. Huyu akaja akasema hii ni ya zamani ama? Huyu akaja akasema kwamba ya JP 2025 wasanii wa Bongo bwana du mpaka kinyaa. Huyu akaja akasema kwa hiyo alikuwa anangoja zamu yake ifike. Huyu akaja akasema pia kwamba merry go round imeanza. Huyu akaja akasema kwamba wakati anamchuna na yeye anapigwa show, akirudi home anaiwashia feni. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaikamia pesa yao hao. Anasema kwamba atajuta ana Huyu akaja akasema kwamba huyu naye wivu tu, kisa Mobetto alipewa range na yeye anaona huenda anaweza akaokoa kitu. Huyu akaja akasema acheni wivu, atapewa Lamborghini huyo. Huyu akaja akasema hakumpa range, alijinunulia mwenyewe, achaneni na mastaa jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba atambulia kupigwa gorodani tu. Huyu akaja akasema pia kwamba naombeni hiyo caption isomwe kwa kizungu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, macho yangu jamani, ila wasanii ni huzuni. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, acheni kumtia ujinga na kumlinganisha na Hamisa. Unahisi kila mtu kwenye kudanga anatoka nacho? Niwaambie tu kuna wengine wanaenda kutumika na hawatoki na kitu. Huyu akaja akasema pia kwamba kuhongwa nayo ni nyota, ndugu zangu. Anasema kwamba mwenzio anaweza hongwa gari, wewe ukienda unapewa wewe ukienda hata 10,000 usipate. Huyu akaja akasema mambo kupokezana makubwa. Watanzania walikuwa wanamtamani kweli Hamisa. Kaka anasema kwamba dada Hamisa shikamoo. Huyu akaja akasema ila wasanii bwana mnatumika sana, sio siri. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tu hapa Bongo.